Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Yes, of course. Bwana kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche leo hii ameweza kutangaza kikosi ambacho kimeweza kuitwa kwenda kucheza mchezo kuweza kufuzu AFCON dhidi ya Algeria, mchezo ambao utaenda kuchezwa huko nchini Algeria. Na kikosi hicho ni kikosi cha baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wengine wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania. Na tukianza na mchezaji wa kwanza ambaye ameweza kuitwa kunako kikosi hicho, kuna Beno Kakolanya kutokea pale kunako kikosi cha Singida Big Stars, Metacha Mnata kutokea kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, Eric Johora Geita Gold, Ibrahim Hamad kutokea Young Africa, huku Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea kunako kikosi cha Young Africa, pamoja na Dickson Job kikosi cha Young Africa, Mzamiru Yassin akitokea kunako kikosi cha Simba Sport Club, Sospeter Bajana akitokea katika kikosi cha Azam FC, Clement Mzize akitokea katika kikosi cha Young Africa, Kibu Dennis akitokea katika kikosi cha Simba Sport Club, pamoja na Himid Mao akitokea pale kunako kikosi cha El Gashi ya Misri, Mudathir Yahya Abbas akitokea kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, Abdul Suleiman Sopu akitokea kunako kikosi cha Azam FC, pasipo kumsahau Abdul Mak kutokea kunako kikosi cha Namungo FC, John Rafa Riboko kutokea kunako kikosi cha Simba Sport Club, pamoja na Kennedy Juma kutokea kunako kikosi cha Simba, Lameck Lawi kutokea kikosi cha Coastal Union, Jonas Gerard Mkude kutokea kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, Morris Abraham kutokea kunako kikosi cha Sport ya huko nchini Serbia, Haji Mnoga akitokea kunako kikosi cha Town ya huko Uingereza, pamoja na Ben Strick akitokea kunako kikosi cha Bestford United ya Uingereza, pasipo kumsahau Simon Msuva akitokea kunako kikosi cha JS Berkane ya Algeria, Novatus Morris akitokea kunako kikosi cha Zulte Waregem ya huko Ubelgiji, pamoja na Mbwana Samatta akitokea kunako kikosi cha Poki FC ya huko nchini Ubelgiji, pamoja na Abdi Banda kutokea kunako kikosi cha Bay FC ya nchini Afrika Kusini. Lakini pia cha kuzingatia au gumzo kubwa ni kutoonekana kwa baadhi ya wachezaji ndani ya hiki kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, akiwemo mchezaji Shomari Kapombe hatujaweza kumuona hapa katika kikosi hichi, lakini pia mchezaji kama Feisal Salum Fei Toto kutokea pale kunako kikosi cha Azam FC naye hajaweza kupatikana hapa katika kikosi hiki cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ambacho kimeweza kuitwa kutokea huko kwenda nchini Algeria kwenda kucheza mchezo wa marudiano. Lakini pia mchezaji Mohamed Hussein naye hajaweza kuitwa katika kikosi hiki cha timu ya taifa Tanzania kuweza kufuzu kunako mchezo dhidi ya timu ya Algeria. Je, unategemea kuona je hawa wachezaji ambao wameweza kuacha hawana mchango wowote katika timu ya kikosi cha kwanza cha timu ya taifa Tanzania dhidi ya mchezo ya Algeria? Bwana, dondosha comment yako hapo chini, then sisi tutakuja tupite nayo ni maoni gani, lakini pia umekionaje kikosi ambacho kocha mkuu ameweza kukita kuelekea katika mchezo huo wa marudiano huko nchini Algeria.